Shikana watatu ama watano wakae kikao kwa boma ya mtu sababu yako, na wakule na wakunywe. Wataongea, watarusha maneno hewani. Wakati wanaongea, hata saa hii naongea, sinarusha maneno hewani. Hata kuna watu watakaa chini waanze kusema kitagi kwirwo kimundu kiu sikikufiwe, kimekuwa na maringo mengi, kimekuwa na maringo mengi. Kiliweka biashara kinaringa. Rĩu nduka rĩ tuonete ingĩ mũno maigĩte rĩu we nawe rĩ atũkuona kũrĩa gĩgũthiĩ. Bwana asifiwe. Unakuta kuna watu wanarusha attack on your life na attack zote zinaangukaga kwa kichwa. Amuka ndugu nikuonyeshe. All attacks in somebody's life inaangukaga kwa kichwa. Unaona hapa? Attack zote kabla zifike kwa miguu ama kwa shingo ama where, zinaangukaga on your head. Na mtu akiqualify kuchanganya mafikira yako, amequalify kufanya mambo yako mambo vibaya sana. Bwana Yesu asifiwe. For you not to be attacked, it is to have your parents' blessings, blessings za watoto za wazazi wako wewe kama mzee, za kina mama, bibi yako, na pia ile kanisa unaenda uwe well connected. If not that, ikarare kwa na huku rungu gicagi-inĩ no ũkire. Ĩro ũcio ũngĩmenya ũguo. Ndio ũngĩkĩhorera na gũkũ gĩcagi-inĩ gũtirĩ mũndũ ũgũkũũria. Nazo baraka za gĩcagi-inĩ ciciko. Haleluya. Wewe hapo uko na saruni, wewe hapo uko na duka, wewe hapo uko na hotel. Ukitaka duka yako iende level za juu, sababu inaweza enda ni kuinulia maibada na kuisikia zaidi. Unanielewa vizuri? Hizi kanisa tuko nazo ndio siendelee, hakuna kitu kingine, ni kuiombea, kuinua maibada na kuiprotect. Na iprotect yako ni maombi kanisa. Hii kanisa yangu si maombi imeidumisha, ni maombi plus ibada. Haleluya. Na ndio ukiwa na pastor mwema lazima umuulizake ya kwamba pastor mwema kabisa ama reverend mwema kabisa, mchungaji mwema lazima umuulizake, mchungaji wetu guka ya kanisa ni nani? Asikwambie ni yeye founder. I'm the founder of the Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry, but I have the grandfather of the church. Mahali ambapo hata mimi naenda kushughulikiwa. So mtu anakuwa protect kutokana na magonjwa, mashida na maataki ya binadamu. Wewe hapa, wewe nyinyi katikati yenu hapa hujai atakiwa na nani hapa amei atakiwa na watu na njia fulani mpaka akasikia roho yake imeumia. Eh? Si mmepitia mambo hayo? Ile mambo inafanyaga wengine wasiongereza, hata sitaiongereza fulani wa kanisa yetu. Why? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo mambo ya kutokuwa kuna, ndio sababu fungu la 10 nasema, ukisoma Malaki inasema fungu la 10 kazi yake ni kufanya nini? Unapotoa fungu la 10 kuna laana zinakuondokea. Namba 2 ni kazi ya Mungu akemee zile maroho inazuiaga mizabibu izae matunda. Kwa hivyo sio kazi ya pastor. Mtu hapa endagi church hatoagi fungu la 10 ni gumu kutoboa. Sababu mizabibu yake setani na wenye ni kuattack. Without 10% in your business, in your family and everywhere, they have the legal ground to attack you. That means ukiwa kwako nyumbani, kuwe kuna mganga mahali ama mchawi ameamua kusumbua boma yako na kusumbua maisha yako. Akiwa mahali yako hautamkataza na maombi na kufunga siku nyingi. Wewe funga 40 sikatai na 55 sikatai, lakini fungu la 10 it is there for protection. Na fungu la 10 alifanyagi mtu atajirike. Kana sio kenyita uguo. Kuna watu hutoa fungu la 10 kabisa mpaka anaanza kusumbua pastor. Pastor, nimelitoa kwa nini sitajirikagi? Fungu la 10 ni na two purpose, protection na kufungua dirisha kama hii. Hana igere nduthi. Hapa kuna saigiria pikipiki na gari. Hata mlango inasaigiria gari. Fungu la 10 ni protection na kufungua dirisha. That means mzee akiamua kutoa fungu la 10 hakosagi tumia kwa mfuko, hawezi fungiwa nyumba na hawezi kosa chakula. Ukitaka kutajirika ni ujiulize na mzee wako nini kinafungua gate. Si gate ndio huingilia magari. Nini? Si ndio huingilia mambo makubwa. Haiwezi ingilia hapa. Na hapo ndio tunaenda tunasema mambo ya seed, seed principle in this life. Seed, kupanda mbegu. Hata kama.
Kuna wengine walichafua chafua siku zimepita pita. Siri ni Jehova. Wewe usome Mwanzo 8:22. Wakati wote dunia na itadumu, kupanda na kuvuna hakutakosa. Nikimalizia, nataka nikueleze sasa, watu wanapokaa chini, wanapokuinulia ibada baya, sasa wanairushaga kwako, aidha kupitia salamu, kupitia maneno, wengine kupitia njia nyingi, inarushwa kwako. Sasa ikirushwa kimawe fulani kiroho kinagoga, kingine kinakuja kinagoga bath. Ukaigua mundu okira akiuga ni icio mbaruma. Katari kũringwo ũtukũ. Si ni roho, hawajatuma mawe hawajatuma mawe physical, wametuma kimawe spiritual. Hata sisi wachungaji tunataka tunakemea mapepo mahali. After 3 days unasikia kuna kitu kiendelee vizuri. Sasa unajua uko protected, yes, kimerushwa hiyo kikitu, lakini Mungu anakuambia pitia hii ujiondolee hiyo kitu umerushiwa. Pitia hii ujiondolee hiyo mwiba ambayo mishale ambayo umerushiwa kwa biashara hoya. Na ni kweli unapoenda fasting ya siku 3, hiyo shida inaondoka. Babu uko protected na unaelewa venye Mungu anasema. Bwana asifiwe. Ukisikia bwana yako jioni mnaleteana mashida, hata nimechoka na wewe, wewe ni bure. Usishangae kama mama, mzee anaweza rushiwa roho mbaya na ukueti bure kama mama aanze kuongea hivyo. Ah, nenda ucoke kwanyu. Andu angenia thikũ ici. Hiyo ni roho imerushwa kwake ambayo inataka kuataki boma iishe. Ukisikia maroho kama hayo, usichukue nguo kesho, piga magoti akiondoka asubuhi. Jehova, huku sitoki. Huku ni kwangu. Pengine kuna kasichana fulani kanaona mzee mrembo mahali kana mtamani, kanaanza kusema hii ngiona korore ama. Bwana asifiwe. Eni hiyo mambo iko duniani. Na hiyo mambo yote inaletaka ataki maisha. Ukisikia mama yako imeatakiwa, ukisikia biashara yako imeatakiwa, ukisikia rote imeatakiwa, enda kwa maombi. Lakini ni wakati wote unajua kwamba Mungu ako pande yako. Bwana asifiwe. Umefanya yote kwa Mungu, umefanya yote kanisani, umejisikia kutoka hata usikie ataki fulani uvai kuhangaika, unafaa kuchukua miguu na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Ataki inaondoka, magonjwa inaondoka, shida zinaondoka, neema ya Mungu inaonekana. The last diseases nataka kuongea naye mara ya tatu, disease ambayo ni third category, ni ya magonjwa ambayo wakati utazeeka kabisa, ufikishe muda wa kuondoka duniani. Haleluya. The more unakaribia muda wa kuondoka duniani, umeokoka, Yesu ni Bwana, na Mungu siku moja anakuhitaji. Mungu ndio akubebe, lazima uondolewe duniani na kitu fulani. Hata kama utalala tu uende, daktari wataenda kuambiwa waangalie nini kilikukula. Haleluya. Kwa hivyo kuna yule ugonjwa ulitumiwa Elisha na Mungu. Elisha alitumia ugonjwa na ni ugonjwa wa kumuondoa duniani. Na akaambiwa we, aligundua tu anakufa. Kamwambia Gehazi, chukua mishale rusha pande ile. Yaani ile pande ile mara utarusha ndio utashinda adui zako. Na alijua ya kwamba anaondoka duniani. Kuna hiyo magonjwa, kuna magonjwa mengine ambayo ni ya kusifu Mungu, kama ile ya ugonjwa ilikuwa na mama ya 12. Ugonjwa aligojeka, ulikuwa ugonjwa wa kusifu Mungu. Finally akamponya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine wameigojeka magonjwa na wakaponywa. Nikimalizia, uelewe pia ya kwamba hiyo magonjwa inapokuja ndani ya mtu, na ni hasa wale wa mama ambao wanazeeka, ukifikisha miaka pale ite na ite, nasikiaga hiyo mama akiwa gicagi akiuga mahĩndĩ maya ma thikũ ici matireka atĩa? Iwe kwanja haha nyina haha mwana wa niĩ haha. Ona mama matihonaga. Na mwapu miaka ĩyo hau. Hiyo miaka ingĩrekea nabo. Huyo mama na mzee anaambiangwa panga familia, anza kupanga familia. Gawa shamba, pea watu title. Haleluya, ni kengele tu. Bwana asifiwe sana. Hiyo miaka iko hapo 8 na 8 na huko. Haleluya. Unasikia kama mtu kuna kitu kamemshika, ameanza kukohoa haponi, angalia. Alikuwa amezoea kukumbukwa na wachungaji anapona, haponi, angalia. Haponi. Anaambiwa we mama, we panga familia, we mzee panga familia, panga familia. Unaenda, unaenda. Na ndio tunafika mahali tunaota ndoto na mipaka ya shamba. Ukiota siku moja na mpaka ya shamba kwako nyumbani, usiku wote na mpaka ya shamba, haki hiyo baba, kuna mtu ataenda. Kumaanisha kuna mtu kazi yake imemalizika dunia mpaka ya shamba. Bwana asifiwe. Na mambo kama hayo yote. Haleluya. Na mambo yote itakuwa mazuri. Kwa kama kwenu kuna ugonjwa, Jiulize Mungu ni wa aina gani ugonjwa. Kama kuna mahali kuna kitu mnaambiwa mpeleke mahali, peleke. Usipuuze. Hapana. Unajua mama yenu hajapelekewa mahali ni sababu ako hivi. Usipuuze. Hata niliambia vijana wengine na wasichana, ukitaka kuoa vizuri, kwani uko na haraka ya kuoa? Si umeona msichana anaitwa Waithera ama anaitwa Atieno, kwa nini uharakishe kuoa? Uliza watu vizuri na mdomo, sio rohoni. Enda na hapo anaishiki, uanze kuuliza watu na Njoki mumuonaga atia andũ a Ngai? Mumuonaga atia mũirĩtu ũrĩkũ? Mnamuonaga namna gani? Naye msichana anaenda kwa kina kijana na hapo area kwao. Na mnaonaga Kinuthia namna gani ama whoever. Bwana Yesu asifiwe. Ukianza kuambiwa ni kama ako na bibi mwingine Gicagi, usikatae. Unajua wazee kama sisi, angalia. Isipokuwa ni saa hizi nakaa mzee, nimeanza kuingiwa na mzee. Na wakati mzee nakaa tu kijana. Nigwaje ule jaji gusa kutoria thuri ndirathakwo nani. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo kijana mwema ni mwenye anatembea kwa kina msichana anauliza maswali. Ama kijana msichana anatembea kwa kina kijana anauliza swali mzuri. Oh, ni aliyehika ni aliyehika. Ukiambiwa ni kama chunguza kabisa. Tia kuingia mahoini muno. Chunguza na mwi. Otherwise kuna mashida inatokea. Kwa hivyo mbarikiwe sana. Mungu atendee mambo mema. Na tunapojua hivyo unaweza kujua ugonjwa imekuja na njia kwa nini, imekuja na njia kwa nini, unaishughulikia, mambo yote inakuwa mazuri. Haleluya. Ukifikisha miaka 90, 100, sio saa hii, tena ya neighbor ukufe mapema. Hata hii kifo hii boma ya mapema hivi tumeikataa kabisa katika jina la Isiondoke hizo vivo.
Yesu.
In the name of Jesus. Na hii boma iendelee na amani, iendelee na furaha, mema Mungu zidi kuonekana. Nimesema hivyo ndio mzee wao wenu akiwa na miaka 110, usikie babu zinamuuma, masikio ni ukamwira baba ndutiga tubangange maundu mzee. Na wale wazee wengine hujua wazee wazuri, wanaitaka familia wanaibariki. Wakiibariki after 2 weeks mzee hayuko. Wengine ni kunyita indo. Migunda na naku. Ikaraga ũũ. Uga yakue. Nitakaba nikufe. Na leo arakua. Ni kama kwetu kwenye nimezaliwa. Soso na ukawa aliacha kesi nyingi. Kwetu nyumbani kuna kumesi makesi muda mrefu sana. Why walikufa tu wakakufa. Haleluya. Mai kwenye nimezaliwa waliacha shida na makesi. Mapesa inamalizwa na demu, ile demu ya Karimithi inajengwa kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Walikufa tu hata si kama walienda uzimani wa ni ndio na madhire muone. Matigire mtu tari magana malimo ini. Waliacha boma ikiwa baya, ikiwa na mashida na mambo inawasumbua mpaka wale makesi.